The CID dem say make person no enter there.
Yeah.
Round can take that body.
Okay.
Polisi nchini Sierra Leone walirusha mabomu ya machozi katika makao makuu ya chama kikuu cha upinzani siku ya Jumapili jioni, mamlaka ilisema, wakati wapiga kura wakisubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliokuwa na vita vikali. Mgombea urais wa chama cha upinzani cha All People's Congress APC, Samura Kamara, alisema kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba risasi za moto pia zilifyatuliwa katika ofisi yake ndani ya makao makuu ya chama katika mji mkuu Freetown. CDA Yahya Tunis, msemaji wa APC, amewaambia wanahabari kuwa mwanamke mmoja amefariki katika tukio hilo.
It was very terrifying.
Ilikuwa ya kutisha sana, ya kutisha sana. Ilikuwa kama sinema ya kutisha. Unajua, ilikuwa kama siku ya mwisho. Ningeiweka karibu kama kila mtu anadhani huo ungekuwa mwisho wake.
Yvonne Aki-Sawyerr, mwanachama mashuhuri wa APC akiwania muhula wa pili kama meya wa Freetown, alitwiti picha kutoka ndani ya jengo hilo zikionyesha watu wakiwa wamejificha sakafuni. Katika taarifa yake, polisi wa Sierra Leone walisema kwamba wanachama wa APC waliandamana kupitia Freetown kutangaza kwa umma kwamba wameshinda uchaguzi. Hali hiyo ilipozidi kutovumilika, polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi ili kutawanya umati wa watu waliokuwa wakihangaisha watu barabarani. Kujumlisha kura kulianza kote nchini mapema Jumapili, lakini matokeo bado hayajatangazwa. Upigaji kura wakati wa uchaguzi wa Jumamosi wa rais, wa bunge na manispaa ulikuwa wa amani zaidi. Lakini siku ya Jumapili, kamishina mkuu wa uchaguzi Mohamed Konneh alieleza idadi ya wilaya ambapo alisema wapiga kura walishambuliwa na wananchi. Polisi siku ya Jumapili, chama cha Sierra Leone People's Party SLPP, chama cha Rais Maada Bio, kilidai katika taarifa kwamba wanachama wa vyeo vya juu wa APC walioshambuliwa mawakala wake wa kupigia kura. Mkuu wa ofisi ya usalama wa taifa Abdullahi Kauka alisema katika mkutano wa waandishi wa habari kwamba hakuwa na taarifa kuhusu matukio hayo.
For me, what I know that
Kwangu mimi ninachojua ni kwamba shambulio hilo kwa kweli halikuchochewa. Hakuna haja ya kufanya hivyo kwa sababu kwa wakati huu vyama vyote vya siasa vinajaribu kuweka data mpya. Unataka kujua uko wapi kama chama cha siasa. Hivyo ndivyo tumekuwa tukifanya.
Chama cha APC pia kimedai kuwa wafuasi wake walishambuliwa walipokuwa wakifanya kampeni katika maeneo ya mashambani nchini. Kiwango fulani cha vurugu za kisiasa ni mfano wa kampeni za uchaguzi za Sierra Leone.
we're there talking and then we realized that this
Tupo pale tunazungumza, ndipo tukagundua kuwa kuna risasi za bunduki, mabomu ya machozi yanatolewa nje, risasi ya hapa na pale, na kisha baada ya muda tukagundua kuwa hata risasi za moto zilikuwa zikitolewa. Kwa hiyo madhumuni ya usalama wake Edi, kiongozi wa upinzani na mgombea urais wa Samura Kamara, tulilazimika kumpeleka mahali salama, lakini hata hivyo mahali hapo palikuwa pamefunikwa na mabomu ya machozi. Ilikuwa pagumu sana kwetu.
Siku ya Jumapili jioni, ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya ulisema una wasiwasi kuhusu mchakato unaoendelea wa kujumlisha. APC kwa wiki kadhaa imekuwa ikishutumu tume ya uchaguzi kwa kuegemea upande wa chama tawala na hivyo kuibua uvumi kwamba inaweka msingi wa mahakama kupinga matokeo, mbinu ambayo pande zote mbili zimetumia hapo awali. Vyama vyote viwili vilisema vina uhakika wa ushindi katika taarifa za Jumapili. Takribani watu milioni 3.4 walijiandikisha kupiga kura. Tume ya uchaguzi nchini Sierra Leone ilisema wagombea urais lazima wapate asilimia 55 ya kura halali ili kushinda raundi ya kwanza. Idadi ya waliojitokeza kupiga kura imekuwa kati ya asilimia 76 hadi 87 katika chaguzi tatu zilizopita. Uchaguzi huo unafuatiliwa kwa karibu huko Afrika Magharibi, eneo ambalo hivi karibuni limetawaliwa na mapinduzi na machafuko. Asia Gamba, Mwanzo TV.